Well, kama ilivyo kawaida ya wabongo wengi kutokupenda kushindwa kitu ama kushindwa jambo ambalo wamelidhamiria kulifanya alafu unalifanya unashindwa. Yaani matokeo mabaya mara nyingi sana watu wengi hawayapendi. Wanapenda ukifanyika jambo basi nilifanye kwa ufasaha niweze kupata majibu ili nibaki na amani. Sasa ndivyo ilivyotokea na watu wamefanya juhudi kweli kweli. Kwa kuwa majibu yalikosekana kwa Sousi mwenyewe, basi wameamua kwenda kwa mtu mwingine ambaye ni karibu na yule, wakiamini kwamba wanaweza wakapata majibu ya maswali yao, kwa sababu limekuwa ni jambo ambalo linawakereketa wengi sana, wengi wengi mno, na kutaka kufahamu ukweli wa jambo hili. Hatimaye sasa wameenda kwa Babu G, wameenda sasa mpaka kwa baba yake na Malkia Karen, ili mradi tu kupata ufumbuzi wa hili jambo, wakiamini kwamba kule napo majibu yanaweza yakapatikana. Hapa bado niko na Malkia Karen jamani. Of course huyu binti amezidi kumake headline kwa sababu tu ya kile ambacho kinahisiwa kwamba ujauzito ule ama huyu mtoto ambaye amejifungua siku za hivi karibuni baba yake ni Diamond Platnumz. Nami pia nilikusogezea story nikakwambia kwamba kuna uwezekano asiwepo hata huyo Diamond Platnumz kwa sababu mtoto huyo hapa amepewa jina la Caleb, na Caleb ni jina la Kikristo. Unapomzungumzia Diamond Platnumz ni Muslim, Muislam pure. Inakuwaje mtoto wake aitwe kwa jina la Kikristo? Ama imekuwaje? Makubaliano ndio hivyo, ama alikataa mimba? Kwa sababu unajua huwa yanatokea kwamba umezaa na mtu fulani alafu hajaikubali ile mimba, umehaswa mwenyewe mpaka umeweza kujifungua. Mara nyingi sana huwa inatokeaga hivyo vitu kwamba umekataa, basi ngoja mtoto abaki kwangu, na vile anavyobaki basi most of the time hata dini na kila kitu mama anakuwa anajihusisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. Malkia Karen amekuwa ni mtu ambaye hajalizungumzia hilo swala, japokuwa kwenye Instagram page yake siku ya jana kuna mtu alimuuliza kuhusiana na baba wa mtoto kwamba ni Diamond, alikataa akasema hapana. Lakini hapa niko kukurejeshea yale ambayo Captain Gardner Habash ambaye ni baba wa Malkia Karen naye kwa upande wake amefunguka, na si kufunguka kwa kupenda, bali amefatwa tu na waje ili mradi waweze kusikia kutoka kwa baba wake Malkia Karen, kwa sababu hata huyu baba pia kuna kipindi alikuwa anasema kwamba mimi natamani mwanangu apate mwanamume tajiri, apate mwanamume ambaye yani apate mwanamume mzuri ambaye anaweza akamkea na kufanya nini. Watu wakawa wanasema umemwambia mwanao aolewe na mwanaume tajiri, ona sasa amepata ujauzito hata kabla ya ndoa. Kwa hiyo haya yote aliulizwa na akajibu kwa upande wake, na mimi niko hapa kukupatia majibu yake, lakini pia amefunguka kuhusiana na baba wa mtoto huyo ama mkwe wake sasa I can say, na hata pia huyo ambaye anahisiwa kwamba ni Diamond na wengine wote amepata kuwazungumzia. Kwa hiyo wewe kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua babu yake na Caleb ama baba wa Malkia Karen amezungumziaje kuhusiana na ujauzito wa mwanae, lakini pia na mjukuu wake huyo. Kama unavyomuona tangu mjukuu azaliwe, Captain amekuwa na raha sana, amekuwa na furaha, na most of the picha zake ambazo anaziposti kupitia Instagram page yake nyingi sana anakuwa sasa hivi anaweka akiwa na mjukuu wake. Kwa ni furaha, wengine wanamuita babu kijana. Unajua, yani unaanza kuitwa babu hata nani vile hata mvi hauna, kwa hiyo wanamuita babu kijana na kadhalika. Sasa amehojiwa kupitia Refresh na amefunguka, unaona. Na kwa kuanza tu yeye vitu ambavyo ninaweza kuvinukuu hapa, alizungumzia kwa habari katika mahojiano yao, amefunguka mengi kuhusiana na mwanae, pia baba wa mtoto wake wa mwanae, I mean baba wa mtoto wa mwanae huyo Karen, na amefunguka haya hapa haya. Na kwa ule upande ambao alisema kwamba anahitaji mwanae aolewe na mwanamume tajiri, amezungumzia kwamba nani na nukuu, anasema kusema nilikuwa nataka mwanangu apate mwanamume au mume mwenye uwezo, nilikuwa na maanisha, nilikuwa na wish, yani matamanio, unajua vile ni matamanio ya kila mzazi, yani ana matamanio mazuri kwa mwanae, hivyo nilikuwa na matamanio ya mwanangu naye ni awe na mwanaume mwenye uwezo. Kwa hiyo yale ni matamanio, kwa hiyo yanaweza kutimia ama yasitimie. Kwa wale ambao walikuwa wanamquote vibaya kwamba alikuwa anatamani kupata mwanaume tajiri, na watu wakasema haya, ngoja sasa tuone kama baba wa mtoto huyo ni tajiri ama ni vipi. Lakini Karen yeye mwenyewe alisema kwamba mimi as long as nitapendana naye basi hivyo.
Kwa hiyo kukawa hapa na mkanganyiko kati ya baba na mtoto, lakini kama unavyofahamu hakuna mzazi ambaye anamwazia ama anamtabiria mtoto wake mabaya. Mara nyingi sana wazazi wanakuwa na wishes nzuri kwa watoto. Nataka upate mwanamume ama mwanamke ambaye ana kipato kizuri ama ana kisomo kizuri ama hivyo, yani mara nyingi zaidi kwa sababu hawapendi kwamba na kutoa hapa mtoto wangu unaenda kule, unaenda kuhaso na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo yeye kama baba alikuwa na matamanio hayo, alikuwa na wish mwanae aje kuwa na mume mwenye uwezo na kadhalika. Na kuhusu mwanae kuzaa kabla hajaolewa, pia hiki kitu watu pia wamekuwa wakikidisi na kukizungumza. Sasa baba yake huyu Captain Jabasha amezungumzia pia hilo kwamba kuhusu mwanangu kuzaa kabla hajaolewa kwangu ni kitu cha kawaida. Maana hata yeye pia ametoa ushuhuda wake hapa kwamba yeye alimzaa huyo Karen kipindi ambacho yuko chuo. Ni kwa sababu tu alipendana na mama yake ama alipendana na yule ambaye alizaa naye, wakajikuta wamepata mtoto mapema. Na anakwambia anakumbuka taarifa za kujifungua kwa huyo taarifa za kuzaliwa kwa huyo Karen alizipata alivyokuwa JKT, na alivyopata taarifa alijaribu kutoroka, maana mtoto alikuwa mabibo na alitamani sana kumwona, lakini ilishindikana. Kwa hiyo kwake yeye ameona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata huyo mtoto wake Karen pia alizaliwa hata kabla ya ndoa, yani yeye na huyo mchumba wake ni chuo tu, wakajikuta hivyo, wakapeana hivyo, akampa dada watu ujauzito na yule Malkia Karen akafanya nini, akazaliwa. Na ndio maana unaweza kumuona Malkia Karen ni mkubwa, yani unaweza kujiuliza kwamba hivi huyu alizaliwa mwaka gani, mbona kama ana binti mkubwa kiasi hiki? Unaona, kwa ni kipindi ambacho yuko chuo, ina maana hapo sijui alikuwa na umri gani, miaka 20 na ngapi sijui, ndo aliweza kuzaliwa huyo mtoto, na hakuwa amefanya nini, hakuwa ameoa, yani hakuwa mtoto wa ndani ya ndoa. Kwa ndo maana anajionea kawaida tu, kwa sababu hata yeye huyo Karen pia amezaliwa kipindi ambacho alikuwa hajafunga ndoa. Na kuhusu baba wa mtoto, hapa ndipo alipofunguka, anakuambia yeye pia anasikia sikia tu kwenye mitandao ya kijamii huko, mara Diamond mara nini. Kwa hiyo yeye anasema kwamba nasikia sikia tu, na mimi ni na kusema niweke wazi baba wa mtoto wa Karen, nakwambia hawezi kuliweka wazi kwa sababu hata huyo baba wa yule mtoto hayuko tayari kuliweka suala hilo wazi kwa sasa hivi. Kwa hiyo babake Karen amezungumza hayo kwa uchache tu na kukwambia kwamba yeye hawezi akafunguka. Anasikia kama vile ambavyo sisi tunasikia mara sijui Diamond mara nani sijui nani, na amesema kabisa kwamba amesikia kwa Soudy Brown na watu wengine huko mitandaoni, lakini anashindwa kuweka comment yoyote. Hawezi kuweka comment na pia hawezi kumtaja mkwe wake ama baba wa, yani tuseme mtu aliye nitumie lugha gani hapa, hawezi kumtaja mtu ambaye amezaa na mtoto wake kwa sababu hata yeye pia hayuko tayari. Kwa hiyo ni swala la kuheshimu usiri, privacy na kadhalika, kumheshimu mwenzio. Kama anasema usimtaje basi unamlinda. Kwa hiyo hataki kuwekwa wazi, lakini bila shaka tunaamini kwamba si Diamond, kwa sababu Malkia Karen hapa, ukirudi nyuma kwenye posti yake ya siku ya jana hapa, aliposti hii picha then tu aliandika hata mwenzio sifikiri bado matapishi sirudi, akasema maswali na majibu hapa, comment 20 za kwanza. Na hapa ndipo watu walivyofanya nini, walivyomuuliza kuhusiana na Diamond, na akasema hapana. Na huku babu amesema kwamba hayo mengine anakuwa anayasikia tu na hataki kuweka wazi, hawezi kuweka wazi kwa sababu mwenyewe baba wa mtoto hataki kuwekwa wazi kwa sasa hivi. Je, unafikiri ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa hiyo hapa naamini wasiwasi umeshaondoka kwamba ina maana Diamond kidogo anaanza kutolewa katika ile list, kwa sababu Malkia Karen mwenyewe ameweka wazi, lakini hata yule Captain Jabasha ambaye watu walimwamini kwamba anaweza akafunguka kwa undani zaidi amejibu simple sana, hajataka hata maneno mengi babu wa watu, unaona, ama baba wa watu, yani amejibu tu kikawaida sana. Anasema kabisa mimi nimesikia tu na siwezi kucomment, sifahamu. Anasema nimesikia tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna swali moja hapa aliulizwa kwamba ikitokea sasa huyu anayehisiwa ndo ikawa kweli baba wa mtoto itakuwaje? Akakwambia Waswahili wanasema tutavuka hilo daraja tutakapofikia. Yani pale uwezi ukasema kwamba mimi nikifika pale nitalivuka hili daraja, hujui hata urefu wake uko vipi, upana wake uko vipi. Kwa anakuambia tutakapolifika hilo daraja, yani tutalivuka tutakapolifikia. Anamaanisha kwamba tutakapofikia hiyo issue, hiyo hali kwamba pap Diamond Platnumz ndo baba wa Caleb ama Diamond Platnumz ndo mtu aliyezaa na mtoto wangu, ndo tutajua, tutapata majibu hapo cha kufanya. Lakini sasa hivi anakuambia Hawezi kutaja na hafahamu, yeye anasikia kama ambavyo sisi wengine tunasikia kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamo wako ni upi mara tu baada ya babu wa Caleb kufunguka kama baba mzazi wa Malkia Karen? Haya yote ameyazungumza ili tu awaweke wazi watu wote ambao walikuwa na wasiwasi. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kumsikia Malkia Karen na kwa kumsikia baba wa Malkia Karen ambaye ni babu kwa sasa hivi, utakuwa umepata kapicha fulani hivi kwamba Diamond kidogo anaweza atolewe kwenye hiyo listi. Kwanza tu nilianza kupata wasiwasi kwenye jina la mtoto. How comes, unajua. Kwa hiyo ngoja tuamini hivyo ambavyo tumeambiwa, na as long as Malkia mwenyewe ameshasema neno hapana kwamba baba wa mtoto si Diamond, basi tuamini hivyo, kwa sababu always baba wa mtoto huwa anamjua mama wa yule mtoto. Hata baba mzazi mwenyewe anaweza akadanganywa. Yani tuseme huyo kapteni ambaye watu wengi sana walikuwa wanaamini kwamba anaweza akatoa majibu, anaweza asijue ukweli, ama vile vile anaweza akadanganywa pia. Lakini Karen mwenyewe ndo ana majibu, na ndo hivyo ametuambia hapana. Kongoja na sisi tuamini hivyo, na babu tumemsikia hapo alivyozungumza. Kongoja tuenende na majibu yao. Chochote kitakachokutokea huko kwenye, naamini chochote kile kitakachotokea kwa namna mabadiliko, basi sitosita kukujuza kwa namna moja ama nyingine. Mary Joseph ni.